E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Siku ya jana harusi ya Hamisa na Aziz Ki, matukio yalikuwa ni mengi kweli kweli. Kwa hivyo mimi niko hapa kukusogezea yote, na hapa bwana tuko na Ally Kamwe pamoja na Feza Kessy. Ally Kamwe pamoja na Feza Kessy. Ally Kamwe bwana alipata nafasi ya kuomba namba kwa mrembo Feza Kessy, tena hadharani kabisa. Jamaa aliona hapa nikijificha ficha hapa mambo huyu mrembo naweza nikampoteza. Kwa hivyo jamaa kitu ambacho akakifanya ni akachukua namba chap chap na kuisevu ya mwanadada Feza Kessy. Sasa bwana harusi bwana sakaona, so bwana harusi akamfuata pale na kumpongeza na nini kwamba jamaa ndo hivyo akajiongeza chap chap. So unajua tena kwenye harusi kule kama watu mpo single, maana yake ndo nafasi ya kushirikiana pale, ndo nafasi ya kupatana pale na kufanya jambo, au sio? Kwa hivyo kama mmeenda kwenye harusi, maana yake wakati ujao inawezekana harusi ikawa ni yenu. Kwa hivyo ndo kilichotokea kwa Ally Kamwe pamoja na Feza Kessy. Sasa hapa huyu akaja, comment za watu hapa ni nyingi. Akasema kwamba Aziz Ki kagundua mchezo akacheka. Akasema kwamba Aziz Ki mtundu sana, kwa sababu kwamba na wewe kumbe umeona Kwa sababu kwamba hivi hiyo ndo kazi yake, kila siku anaomba namba tu, anasema lakini kutongoza. Huyu akaja akasema kwamba Maimartha alisema kuna watu wamekopa wanategemea humuhumu wakalipie nguo na nywele. Anasema kwamba sasa nimeanza kuamini. Huyu akaja akasema pia kwamba huyo Feza Kessy hatumii wanaume, mbona alishaolewa na mwanamke mwenzie kabisa jamani, au wewe ni mgeni mjini nini? Au akaja sasa pia kwamba semaji wa Yanga muhuni sana, anaomba namba hadharani kabisa, bora tu semaji wa Simba kaoa zake. Kwa sababu kwamba si Feza Kessy huyu. Huyu akaja akasema ndo yeye. Akasema kwamba kamera haimwachi mtu salama popote alipo, kifanya ujinga tu kamera na kufuata. Akasema pia kwamba huyu mdada si Feza Kessy. Akasema pia kwamba kadada karembo jamani, kwa sababu kwamba huyo ana Akasema kwamba lakini bwana harusi akacheka kweli kweli. Bwana harusi kagundua mchezo. Akasema kwamba bwana harusi mbea kweli kweli. Semaji wetu ameglow hatari. Kwa sababu kwamba kumbe mfumo wa kuchukua namba ni huu, hakuna cha matajiri wala nini. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba sikuona Ally Kamwe hapa akiomba namba kwa Feza Kessy. Akasema pia kwamba katika moja na mbili asemaje kama semaji, hii ndio maana halisi ya gusa chia twende kwao. Huyu akaja akasema anasemaje huyu? Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba some common men stuff. Huyu akasema pia kwamba Azizi kajua kabisa huyu si muoaji, ngoja nifute namba. Huyu akasema kwamba hapo kuna mchezaji amechukuliwa namba hapo. Huyu akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba basi kwisha habari yake. Kwa sababu kwamba hiki kijamaa mkewe sijui alifanya nini, maana anabaruza tu. Huyu akaja akasema pia kwamba afadhali labda habari njema inakuja. Kwa sababu kwamba kuna mtu atapata mchumba, hii ndoa ina mastaa kibao. Huyu akasema pia kwamba tumeripitisha hilo, huyu anaendana. Kwa sababu kwamba kumbuka kaka Trump amesitisha ugawaji wa eti dawa za HIV barani Afrika. Akasema kwamba kamera zimewabamba. Kwa sababu kwamba wacha nitafute pesa, kumbe namba wanatoa kirahisi hivyo. Akasema kwamba vunja bei atakuua wewe. Akasema kwamba naam msemaje, naam kazi kuchukua namba tu kuoa. Akasema pia kwamba Kamwe kama kawaida yake hana tofauti na Pacome huyu. Akasema kwamba mrembo kanasa vizuri. Huyu akasema kwamba semaje kashaopoa hapo wake. Akasema pia kwamba ataweza hiyo mizigo mizito. Akasema kwamba kameramani una kiti chako aise. Sema Aziz Ki ni muhuni sana aise. Kaenda kukagua simu kama mchongo metiki. Kwa sababu kwamba hatimaye tumenasa matukio muhimu. Yakasema pia kwamba nasemaje semaje kachukua namba tu kuoa. Yakasema pia kwa kuoa namba kila siku anachukua. Sasa kwamba kuchukua namba tu kuoa, so inavyoonekana ni tabia ya Ally Kamwe hiyo.
Kuchukua namba tu lakini kuoa kipengele. Kwa sababu kwamba wanaanza kupeana namba, kwa sababu kwamba hapo anaomba namba hakuna maendeleo, hakuna kwamba hapo anaomba namba hakuna muendelezo. Yakasa kwamba kwa hiyo ulitaka mwendelezo kwa season hii, kwani hii ni season okay. Yakasa kwamba umalaya tu harusini. Yakasa kwamba kuchukua namba tu kuoa, wanaanzaga kupeana namba hivyo hivyo. Ipo siku na connection za Ally Kamwe zitavuja, anajifanya msiri, kumbe anajilia watoto wa watu kama mpumbavu huyu. Okay? Anasema kwamba anajilia watoto wa watu kama mpumbavu huyu Ally Kamwe. Kwa sababu kwamba kazi mbona ipo, anasema naona watu wanataka kujiwekeza Yanga. Azizi Funguo umetuletea muwasho wa kuolewa na wachezaji wa Yanga. Kwa sababu kwamba ndo kwanza semaji wetu katoka kwenye kikao chake cha kwanza leo kwetu, anaanza kuja vizuri kutuwakilisha vyema. Yakasa pia kwamba da huyo Pacome ni anachukua namba tu. Yakasa kwamba semaji na yeye anataka mwakani tule mchele. Yakasa kwamba yupo anajitafuta. Kwa sababu kwamba ndo anachoweza, ndicho anachoweza kufanya hiko, kusemea timu. Yakasa pia kwamba huyu naye aoe tu mwaka huu. Ka Azizi naye anafosi aione namba kwenye simu ya Ally Kamwe, ila Yanga kaweka emoji za kucheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba semaji kwa opportunity yuko moto kweli kweli. Mbona bwana harusi mfukunyuko hivyo? Jamani, kaa hapa leo mwendo wa kupeana namba tu. Sema bwana harusi mfukunyuku. Yakasa kwamba yani hapo watu wamealikwa ila wanatafuta nao walio kwamba ila wanatafuta nao walioalika. Sasa kwamba huyu nani jamani?